Yanga pia ana changamoto ya majeraha. Ndio hapo kwa Aucho.
Naam, mtazamaji wa Richmedia, leo hii tupo na exclusive interview na hapa tupo na mwanamke kinara au malkia wa nguvu kutokea katika meza ya uchambuzi ya ULive au Azamtv kwa ujumla. Salama binti Ngale, habari za muda huu?
Nzuri, mambo mazuri. Hali ya hewa hii inashawishi kwa kilimo cha chai kwa Dar es Salaam hapa.
Salama Ngale, kwa mara ya kwanza Richmedia tunakutana na wewe na watazamaji walikuwa tupate interview na Salama Ngale. Hatimaye leo tumepata. Matumaini yangu tutakwenda kukata kiu ya watazamaji wa Richmedia.
Karibu sana.
Salama Ngale, tukija katika yale ya kimichezo tunajua Young Africans na Simba Sport, mmoja shirikisho mwingine klabu bingwa. Tuanze na wananchi Young Africans, mechi ya pili mfululizo hana pointi, anapoteza kwa magoli mawili, akidaiwa goli 4 kwenye kundi, akishika nafasi ya mwisho. Matumaini ya Yanga kwenye safari yao ya msimu kwenda robo finali unayonaje?
Sio safari rahisi. Yanga ambayo ameanza ilikuwa ni safari ngumu, lakini hata walipofikia sasa hivi pia bado ni pagumu. Kwa sababu ili ujihakikishie kuwa unaenda vizuri kwenye safari yako, hasa kwenye masuala ya kuokota alama, lazima upate hizo alama ama ushinde mechi zako. Lakini sivyo bahati, Yanga hajashinda mechi zake hizo mbili na imekuwa ni ngumu sana kwake yeye kuwa na wakati mzuri pia kiwanjani. Ana alama 12 za kutafuta. Kwenye alama 12 za kutafuta, inawezekana kwenye football ashinde mechi zake mbili za nyumbani zilizobakia, akashinde mechi mbili pia ugenini, ama akashinde mmoja mmoja akatoke sare. Yote hayo yanawezekana kwenye football, ni swala la kujipanga ama ni swala pia la muda kuelezea kile ambacho nini wanakipitia. Inawezekana Yanga tukawa tumewaona kama timu ambayo ina haswa ama inapambana kutafuta alama tatu, lakini changamoto ya Yanga inaanzia mbali kidogo. Turudi nyuma kwenye wakati msimu unaanza, na maanisha ligi kuu, Yanga hawakuwa na performance bora kwa mechi nyingi sana. Na umetangulia kusema kwamba mimi huwa nachambua kupitia ULive na Azamtv. Na ndio kibaruani kwangu pia. Mara kadhaa tumekuwa tukijadili Yanga kwamba msimu huu hawajawa na performance bora, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kuwatetea kwamba kuna wakati nafika timu yenye malengo makubwa ama timu bora au timu kubwa, kuna wakati hataki kucheza vyema kiwanjani, anatakiwa kuzingatia alama tatu muhimu. Kwenye hizo alama tatu muhimu Yanga kweli alifanikiwa kupata, lakini mwisho wa picha kuna siku imekuja ikagota ama ikakataa, ikaanza kwa Azamfc ikaenda kwa Tabora, mpaka ninavyozungumza amekuwa akisuasua sana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ilianzia mbali kidogo, kwa maana kwa kama vile uchovu kwa wachezaji, misimu mitatu mfululizo wachezaji ni wao wao, wajitume kwa gia ile ile kidogo isingeweza kuwa rahisi. Benchi la ufundi limeondoka na benchi jipya. Huwezi kuona mambo yakitokea tu kama zingaumbwa, lazima vitu vichukue muda na mambo mengine yatokee. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga kwa safari ngumu, lakini wanahitaji muda ili kutimiza yale ambayo wamekuwa wakiyatafuta kwenye ligi ya mabingwa, lakini pia hata kwenye ligi kuu.
Salama Ngale, tunajua wachezaji wanabeba performance ya timu. Timu inategemea wachezaji perform. Hata wachezaji wa Yanga ukitazama body language yao, performance yao ni kama umedrop hivi. Mpaka tumeona Yanga imeleta kocha mpya wa fitness, labda wainue fitness za wachezaji. Pengine changamoto ya Yanga ni nini?
Na tuanzie hapo kwa mwalimu wa fitness na turudi pia katika sayansi ya mpira. Yanga wachezaji wake wametumika misimu mitatu, misimu nne, msimu wa nne mfululizo, ni wale wale. Na wachezaji sana ndio wameongezeka. Kwa mfano la mbele Dube, labda na Baleke, eneo la katikati labda Chama na Duke Abuya. Lakini waliobakia huku wengine wengi ni wale wale, labda naingiza ujipe la Boka. Katika wachezaji ambao wameingia, wangapi wameingia kikosi cha kwanza moja kwa moja? Ni Chadrack Boka peke yake, si Dube, si Baleke hajahakikishia nafasi, wala Chama hajahakikishia nafasi. Duke mwenyewe mara baada ya mwalimu mpya kuja, lakini mechi almost 10 zilipita hakuwa na ile nafasi ya moja kwa moja kwenda kuanza. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo ilibomolewa kwa 100% kwa Yanga katika maeneo muhimu. Ila ninachokiamini ni kwamba baada ya kujituma kwa misimu mitatu, nguvu wachezaji lazima ifanyaje? Ipungue. Sasa hivi wanakamua kile ambacho kimebakia kwenye miili yao. Na ndio maana umeanza kwa swala la mwalimu mpya wa fitness kuletwa kwenye timu. Unaelewa kwamba kuna kitu fanyaje kimepungua. Yanga ilikuwa ni rahisi sana kwenda kuomba mpira kwenye njia huku akiwa wanakimbia. Sasa hivi wanasubiri mpira mtu umfikie pale alipo kwenye kituo chake.
Kitu ambacho imekuwa ni faida kwa timu nyingine kuweza kuwawini Yanga kupata mpira, kuwafanya pia wafanye makosa, wafanye madhambi mengi, ikiwemo eneo ambalo Khalid Aucho amekuwa anacheza. Aucho msimu mpaka amekuwa suspended kwa kadi ya manjano, Ibrahim Abdullah kuonyesha kadi nyekundu na mazingira mengine mengi. Kwa hiyo ukizungumzia swala zima la utimamu wa wachezaji wa Yanga ama kupungua kwa viwango, nadhani ni kwa sababu wametumia nguvu kubwa pia kwa misimu mitatu mfululizo. Msimu huu wanaendelea kukamua pia kwa nguvu ile ile ili waweze kufikia pale ambapo walikuwepo msimu uliopita, kitu ambacho ni kigumu. Na ndio maana wamemuondoa mwalimu wakiamini shida ilikuwa ni mwalimu, wameleta kocha mpya wa viungo wakiamini kwamba shida ni hiyo, lakini kiuhalisia ni kwamba walihitaji muda wa kurest ama kupumzika, kutengeneza mazingira kuwa rafiki zaidi. Yanga hadi pre-season yao ilikuwa ni ya gia ya juu sana, tofauti na timu nyingi. Yaani Yanga pre-season yake imeanza na mechi za kimashindano Mpumalanga na Toyota. Maana yake ni kwamba hazikuwa zile mechi za kuanzia pengine kwa gia ya chini kwamba sio labda ucheze leo na Transit, labda leo ucheze sio labda na Malimao labda na mazingira mengine. Kwa hiyo wao walianza kujituma kabla ligi haijaanza, mpaka ligi ya mabingwa, mpaka ligi imeanza. Mwisho wa picha tunaona hichi ambacho kinajitokeza.
Alikuja mwalimu Nabi na ule mpira wake wa free flowing football. Akaja Miguel Gamondi, yeye akaongeza kidogo free flowing attacking football. Kaja kocha mpya Ramovic Mjerumani. Identity yake bado hatujajua kwa sababu hana muda mrefu kikosini. Lakini tuangalie mpira ambao unacheza Young Africans na tukitathmini kwa mwendelezo wake wa hivi sasa, unaiona Yanga ikicheza hatua ya robo finali msimu huu? Sitaki uwe mtabiri katika hilo.
Sawa. Haina mpira gani mwalimu Ramovic anacheza? Ninachokiamini mwalimu ambaye huwa anapenda sana kutengeneza safu nzuri sana ya ulinzi ama kuifunga timu. Ninachokiamini. Hata kwa Galaxy ilikuwa hivyo, lakini na katika mazingira ambayo amekuwa akifanikiwa, timu ambazo alicheza nazo ambazo zilikuwa zinataka yani wao wakati wanakaa nyuma, timu ambayo ilikuwa inataka pengine kuwavuta wapinzani wake au kumvuta yeye aende, ilikuwa inapata wakati mgumu sana kupata matokeo rafiki au matokeo kirahisi. Sasa kwenye hilo eneo Yanga pia ana changamoto ya majeraha. Ndio hapo kwa Aucho sasa tunashuhudia pattern mpya. Duke Abuya na Mudathir, sifa zao zimekuwa za kutofautiana, lakini kuna baadhi ya mazingira wanafanana, ikiwemo kutaka kwenda mbele kwa lango la timu pinzani, kwenda kwa attempt ama kujaribu, mbali na kukata mashindano ya timu pinzani. Sasa kama ni hivyo, maana yake kuna uwazi mkubwa sana la katikati. Hiyo rest defense inapatikana wapi kupitia eneo la kiungo? Inakuwa ngumu. Eneo la ulinzi, yes, hajabadilisha kitu kwa namna moja ama nyingine. Ni Bakari, naamini Ibrahim Abdullah na Dickson Job. Vile vile tunavyoongea Djigui Diarra ana majeraha. Na tegemea kuona kikupa kile kile kwa 100%. Kwa hiyo wakati tunamwona Ramovic na muda mfupi alionao, anatakiwa kukimbizana na vyote. Timu ishinde mechi, timu icheze vizuri, aingize vitu vyake, wachezaji walio majeraha pia wapone warejee kikosini. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema Yanga anacheza mpira wa aina gani, kwa sababu kutakuwa na ingia toka nyingi sana za wachezaji. Sio tu hivyo, eneo la kushambulia hakuna mwenye majeraha ya moja kwa moja labda isipokuwa Clementmzize, lakini Dube mzima, Baleke mzima, Musonda mzima. Katika wote watatu hamna hawajahakikishia namba. Maana yake watabadilishwa mpaka pale atakachokitafuta mwalimu, kama atafanyaje atakipata. Kwa hiyo ni ngumu kusema mpira ndio anacheza kwa sababu ya hayo mazingira tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyaleta.
Hiki ambacho kinamtokea Prince Dube hivi sasa, unakubaliana na wachambuzi wanaosema kwamba Prince Dube hakuwahi kuwa mshambuliaji tishio?
Sio kweli. Mimi nachokiamini yale magoli 14 hayakuwa fluke. Ni uwezo ule. Na akafunga tena nadhani magoli 12 kitu kama 11 sijui. Haikuwa fluke. Akiwa na Azamfc alikuwa na 2 digits mara mbili. Akafunga magoli 7, sio akafunga magoli 8 kitu kama hicho. Sio fluke. Ni uwezo.
Wanasema
Isipokuwa Dube amekuwa anakumbwa na changamoto ya majeraha, na mbaya zaidi Dube ni aina mchezaji ambaye akipata majeraha anachukua muda mrefu sana kupona. Kwa hiyo amekuwa akimrudisha nyuma. Na hata akiwa kiwanjani amekuwa na hali fulani hivi ya uoga kwamba nitaumia tena, nitaumia tena. Kwa hiyo anahitaji muda mwingi kurecover, hata kama akiwa amepata pia muda mwingi kujiweka sawa sawa, kuwa fit ili aweze kurudi katika makala yake. Kwa hiyo kwangu mimi siamini kwenye hicho ambacho watu wengi wanakisema.
Sasa Salama, wanasema kwamba consistency is key. Hapo hapo kwa Dube tukisalia, wanasema kwamba ukitajwa washambuliaji watano katika karne hii ya 21, Prince Dube utamweka. Salama, tupe top 5 washambuliaji wako bora watano uliowahi kuwashuhudia katika ligi yetu hii.
Washambuliaji watano.
Bora.
Washambuliaji watano Tambwe, Tambwe, Medi, yule wa Azamfc Kipre Tchetche, Tambwe, Medi, Kipre Tchetche.
Watatu hao.
Watano wa ndani. Amini hajaisha ondoka wapi?
Yaani
Ngoma na Chirwa ni kawaida. Nani mwingine hapo? Wazawa sasa changamoto yao wanabadilika badilika.
wanabadilika.
Yaani wanabadilika badilika sana.
Kwa salama umeishia watatu.
Naendelea kutafakari wengine kabla nitakuwa nimemsahau.
Haba nikukumbushe, haba anaanza kwa ya wanne au
John Bocco. John Bocco, samahani sana nilikuwa namsahau. John Bocco ni mfano bora sana kwa washambuliaji wazawa ambao wamekuwa na huo mwendelezo.
Ya ni icon.
Yaani Bocco anakupa leo, atakupa kesho, atakupa na kesho kutwa, atakupa na kesho kutwa. John Raphael Bocco, kisu cha bucha.
Tumalizie mwisho salama.
Wa mwisho washambuliaji, nani mwingine namsahau?
Kagere, umetaja Bocco, umetaja Kipre Tchetche, umetaja na Amissi Tambwe.
Bocco nimemtaja, nani mwingine namsahau?
Mayele aingie.
Festo Kalala Mayele. Aya, tumweke kwa sababu wewe umesema.
Sasa tumweke Mayele. Kwa maana hata listi yako washambuliaji watano, Prince Dube hajaapia humo.
Sawa. Hajaapia kwa sababu kubwa moja. Wewe ulisema swala la muendelezo.
Consistency.
Dube kwa hiyo misimu mitatu sio minne aliyokuwa Azam amejiunga 2020. Hii 2024 ndo akaenda kujiunga na Yanga. Kwa hiyo msimu wa kwanza magoli 14, msimu uliofuata akapungua, msimu uliofuata yakawa 12 ama 11 kitu kama hicho, na kama sio 10, fuata akapungua. Lakini majeraha ndio haya ambayo anamfanya kuwa na hayo mazingira. Yaani Dube anaweza akaumia leo. Jeraha lake anatakiwa kupona wiki 2. Kwa ninavyomuona mimi, anahitaji wiki 2 zingine, wiki 3 zingine ili awe fit na akupe kile kilicho bora kiwanjani. Kwa hiyo inamfanya kuchelewa.
Kwa hiyo.
Lakini njoo kwa John Bocco. Alifunga sana akiwa na Azamfc. Akaja kufunga.